John Olango ambaye ni mwakilishi wa shirika la kitaifa la USAID anasema kwamba msaada pekee hautoshi, ila jamii inapaswa kuwaonyesha upendo kwani wao ni wanadamu. Alishukuru kwa msaada waliopokea, akiamini kuwa vifaa hivyo walivyopokea vitawasaidia kujikimu kimaisha kutokana na changamoto wanazopitia.
Thank the people from the American Society, that is USAID, through Nuru ya Mtoto project for the support that they've given us to ensure that we deliver support and livelihood support to the households who are vulnerable.
Shirika hili la USAID linatoa msaada kwa watoto 10,507 ambao wameathirika kwa kuzaliwa wakiwa na virusi vya ugonjwa wa ukimwi, na familia 4,721 za Wasamaria wema zimewachukua watoto ambao ni mayatima wa ugonjwa huu wa ukimwi kuwapa makao na upendo wa kifamilia.
10,507 children who are affected and infected by HIV AIDS. These children are coming from a household's population of 14,721. 4,000, I mean 4,721 households. They are households that have taken in children who are orphaned by HIV AIDS, and they also have presence of people who are on medication.
Eric Omondi ambaye ni mwakilishi wa shirika la Blue Cross Community alisema misaada waliopokea kutoka USAID itawajengea uwezo wa kufanya biashara zitakaowasaidia kujikimu kimaisha na kujipatia kipato ili kuepuka kuwategemea wengine.
With Blue Cross vision of having an empowered community with self-sustaining structures, this support that they have received will go a long way in building their capacities to create their own sources of livelihood and also build their resilience as they move out of the shocks that they have experienced over time. They will engage in economic activities, and with that they will be generating their own income.
Cynthia Chalo, Undugu TV.